Ambayo tumeandaa mimi pamoja na uongozi wangu mzima wa Konde Boy Music Worldwide, Konde Gang for everybody. Lakini pia ningependa kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mama Sofia Mjema kwa kuacha shughuli zake nyingi sana za kiserikali na majukumu ya kawaida na kusema kwamba acha tukaunganike na Harmonize na Watanzania watakuwa pale maeneo ya Karume. Kiukweli tunakushukuru sana mama. Na ukizingatia kipindi hichi cha chaguzi majukumu yanakuwa ni mengi sana, lakini ukasema hapana, acha niungane na wananchi wangu wa Ilala. Kiukweli tunajivunia sana na Ilala tunajivunia kuwa na kiongozi wa namna yako. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokushukuru vyombo vya habari vyote ambavyo vimesema kwamba sisi tutaenda kumsupport Harmonize, lakini pia kusupport Konde Music Worldwide, lakini pia kuwasupport Watanzania wote, kwa sababu hii sio shughuli ya msanii tu, lakini hii ni shughuli ya Watanzania wote. So tunashukuru sana vyombo vya habari wote, bloggers, online TV wote ambao mmekuja hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia shukrani za kipekee ziwafikie vyombo vya habari ambavyo vimejitolea kwa mapenzi yao kurusha tukio hili live kabisa. Vipo vingi, tukianza na ETV, lakini pia Clouds TV, lakini pia Channel 10, lakini pia TBC1 na vyombo vingine vingi ambavyo tunatizama live kabisa kutoka hapa Ilala, Dar es Salaam.
Utakuja kuvunja kamera za watu ushalewa tayari. Umeona? Ulete mambo yako. Ushalewa alafu kuja kuvunja kamera sitakwambia utatuambia nini wewe.
Lakini naamini Tanzania kuna vyombo vya habari vingi sana, naamini huenda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu vingine pia vilitamani kuwepo, lakini kutokana na majukumu tofauti tofauti vikashindwa kuwepo.
Wewe subiri.
Ninachoamini sisi ni Watanzania na hili tukio letu wote, Mwenyezi Mungu akijalia heri, basi katika matukio mengine tutaunganika wote.
Inshallah.
Everybody say jeshi. Baada ya kumaliza hayo machache, ningependa niende moja kwa moja katika mada ya msingi. Sishangae kwa nini naongea kwa point sana, mimi ni mbunge sasa hivi, mbunge wa Tandahimba. Konde Boy mgahawa ni mgahawa ambao kama tunavyoona pale, mgahawa ambao upo katika gari, kutakuwa na vyakula special kabisa. Tumejitahidi kuingia na kampuni ya upikaji vyakula vizuri, ambao kwa uwezo wetu mdogo au kwa kwanza tumedecide kuwa kila ifikapo siku ya Jumapili basi ile gari itakuwa na vyakula ndani, alafu itakuwa inatembea kila sehemu.
Mimi katikati, katikati basi. Ngoja basi. Unajua kuna watu wengi rafiki. Lakini unajua kama kuna watu wengi au uko peke yako hapa jiki? Nimekuomba samahani, nimekwambia lakini unajua Sasa unaongea kama uko peke yako bwana.
Yaani kwa mfano hapa ilipolala leo tunazindua, basi tukitoka hapa itaenda Buguruni itagawa chakula, ikitoka hapa itaenda Mbagala itagawa chakula, ita Kigamboni, lakini pia haitoishia Dar es Salaam tu, itaenda mpaka mikoa mingine ya Tanzania, na itakuwa inagawa chakula kwa utaratibu ambao utawekwa, kwa sababu wazo lilikuja ukirudisha miaka 5 au 4 tu nyuma iliyopita, mimi nilikuwa nafanya kazi zangu Kariakoo pale, lakini pia nimefanya kazi zangu Mbagala rangi tatu, lakini pia nimefanya kazi zangu Temeke pale Sudani.
Oya, baada hapa kufanya unachokitaka. Baada
Kazi nilikuwa nazifanya ni kwamba nilikuwa na point mitumba pale, ukienda Tandika pale kwa jamaa mmoja anaitwa Fama, mimi naamini watu hapa Ilala wengi wanamfahamu, anaitwa Fama, anafungua balo za mtumba pale, mnagombea, mkishagombea ukipata truck zako, truck suit zako 10, 12 unaweka begani, unaingia lori unauza. So unaweza ukapiga mishe zako siku umepata faida 7,000 au 8,000 au 6,000. Alafu ukiangalia gharama za chakula kidogo ni kubwa. Kwa hiyo unajikuta unajiminya mzee, unatoa buku mbili, buku tatu unanunua chakula, unakuwa unafanya kazi, yaani unafanya kazi watu wanauza chakula tu mzee. Lakini ndio Mwenyezi Mungu ndio hivyo. Na naamini mimi ni kati ya vijana wachache tu ambao wametoka katika system, ila naamini vijana wenzangu wengi bado mpaka leo wana struggle wanaendelea na hiyo system. So mimi sipo hapa kutangaza kwamba sijui nina pesa au na uwezo wa kununua chakula cha kuwalisha watu kila siku, hapana. Mimi naamini huu ni kama njia, nimetoa kama njia. Mimi ni watu wengi sana wanatamani kusaidia watu lakini hawajapata sehemu rasmi ya kusaidia. So kupitia mradi huu kuna wadau wengi wenye pesa, wenye kutaka kusaidia, basi wataona kabisa kwamba okay, kumbe nikitaka kufikisha kitu changu direct basi ni leo sipo sawa, basi wewe utachukua utaendelea mambo mengine. Hey, oi, bouncer, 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 taratibu, usisukume watu sana bro. Taratibu, taratibu, elekeze tu bwana, hawa ni waelewa bwana, hawa ni mashabiki bwana, waelewa. Waelekeze taratibu tu, usisukume. So nisingependa kupoteza muda sana. Nirudie tu kuwashukuru wote mliokuja hapa leo, lakini pia nizishukuru media zote ambazo zimeungana na sisi hapa.
Lakini pia nizishukuru media zote ambazo ziko live sasa hivi, unatazama live ETV, Channel 10, TBC1, Clouds TV kwa ushirikiano wao na media zote Tanzania. Na kwa heshima na taadhimu ningeomba nimkaribishe Mheshimiwa Sophia Mjema, mkuu wa wilaya, aje hapa azungumze mawili matatu. Baada ya hapo tukakate utepe pale kwa ajili ya kufungua rasmi Konde Boy Mbyawa. Asanteni sana.
Jeshi oye! Sasa wale ambao mnaopenda kwenda mumpe basi mwendo wa defender wa jeshi. Haya, Konde Boy oye! Ilala oye! Asante sana.